Tunatakiwa tu prove kwa vitendo, tunacheza wao na sisi, nani atakuwa wengi, ndio ukubwa wenyewe. Yanga tunashindwa. Kwa nini tunajiita wananchi kama tunashindwa na wao? Sisi ndio wenye nchi yetu hii. Hivi amfahamu kwamba 1955, baada ya 1954, Mwalimu Nyerere kuanzisha TANU na wapigania uhuru wenzie, 1955 pale Mafia na Jangwani ndipo ilipofanyika harambee ya kwanza ya kununua vipaza sauti rasmi. Mwanzo walikuwa wakipewa vya Tanganyika African National Congress TANU, vilifanyika pale Twiga na Jangwani, makao makuu ya Yanga. Ndio nyinyi mnaichukulia Yanga kama klabu tu. Hii ni zaidi ya klabu. Hii ni zaidi ya klabu. Kuna wakati marehemu Mzee Mangara Tabu akiongoza klabu hii alisema Yanga ni serikali ndani ya serikali. Alafu kaongea maneno hayo Mwalimu Nyerere yuko pembeni, ndio rais wa nchi. Aliwaambia Mwalimu, waliitwa Ikulu wakati wa ujenzi wa jengo hili. Mzee Karume alisaidia sana ujenzi wa jengo hili, marehemu Rais Karume. Sasa katika porojo porojo, unajua mambo kutaniana, kukutana viongozi, Mwalimu akasema, mbona nasikia juzi mmefungwa, si kitu gani, nasikia refa kawasaidia, si yani, unajua maneno ya Mwalimu Nyerere alikuwa mtu utani, anamtania. Mzee Mangara Tabu alikuwa very senior officer wa serikali. Akamwambia Mwalimu, sikiliza, Yanga ni serikali ndani ya serikali. Wewe unaongoza serikali yako na sisi tunaongoza serikali yetu. Mwalimu sema, bwana, Yanga kumbe nayo serikali. Yanga inarudi 1974 kutoka Brazil. Mwalimu Nyerere anatoka kuhutubia mkutano wa OAU 1974. Ndege zile zimeachiana masaa. Mwalimu katangulia, baada ya muda wanatua Yanga. Mwalimu akalikuta nyumi pale, akauliza, hey, hawa watu wote wamekuja kunipokea mie, kwani nimesema nini huko la ajabu? Akaambia Mwalimu, hujaja kupokelewa wewe, au wananchi wanaosubiri Yanga Afrika hao. Kumbe sio mie. Ambaye ingia kwenye gari twende Ikulu ukapumzike. Hiyo ndio Yanga. Mnakaa mnazungumza Yanga kama vile mnazungumza kitu kama vile kitu kipepeo au si nini. Sasa niwaombe, na kwa kumalizia niwashukuru kwamba nimeona jinsi ambavyo mnaendelea kutusupport kwa kununua tiketi. Kwenu wachezaji, najua mnanisikiliza na mnatusikiliza. Twendeni mkatupe raha. Wananchi wamenituma niwaambie wanataka raha. Wanaujua uwezo wenu. Wanajua maarifa mlionayo na wanajua lengo lenu. Wanataka raha, wanataka furaha, wanataka amani, wanataka kikombe chao. Na kikombe chao ili kiwe kitamu, basi wapewe furaha Jumamosi. Diarra, Msheri, Juma, Kibwana, Yasini, Ninja, Dickson, we Mwamnyeto we, Bangala, Baka, Aucho. Talia mimi nikitaja hichi kikosi unajua nakajikuta michozi na wenzangu. Bumbuli ya watu wanafanya kazi kubwa sana.
Sana.
Hawa watu wanahitaji sio tu shukrani ya kila siku ya maneno, wanahitaji hawa tuandalie tuzo maalum kabisa, kwa sababu tunatamba, tunaonekana, tunasikika, tunajimamba fine kwa sababu ya vyombo hivi vya habari.
Tutawashukuru.
Wanafanya kazi kubwa sana. Wakati mwingine ndio maana mimi zikitokea changamoto hizi za mtu anakupiga kwenye media yake, unasema, unaangalia sawa, kanipiga leo, kanikosea, labda unahisi kudhalilishwa. Je, mama mangapi kanifanyia huyu ya kunitangaza mimi na taasisi zangu? Binadamu lazima uangalie mazuri ya mtu kuliko kuangalia kwa sababu kila mtu, sisi hamna alokamilika, kila mtu ana challenges zake.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa niaba ya Young Africans, kazi mnaoifanya hamfanyi kwa bahati mbaya, mnafanya kwa sababu hii ni klabu ya watu, ni klabu ya wananchi, na nyinyi wa Tanzania wananchi kwa maana hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru wanahabari, naomba muendelee kutusupport baina ya leo na kesho kabla siku yenyewe ya mchezo. Lakini partners wetu Azam, mnaupiga mwingi.
Asante sana kwa niaba ya CEO Dastan Kibwana.
Azam mnaupiga mwingi, mnafanya kazi kubwa. Juzi nilikuwa nimewambia watu, mimi na Yanga yangu na Bumbuli wangu hatuwezi kusema zima TV ili uje uwanjani. Midogo hii sisi hatutambui. Nyinyi mnatupa fedha, mnalipa a lot of money kwa ajili ya mpira. Hatuwezi kukaa kusema watu wazime TV hapo baadaye, yani tuambie zima TV baadaye tuandike invoice. Naomba napiga mzinga milioni 50. Mimi siwezi kushiriki kambi hiyo, siwezi. Kwa hiyo Azam, sisemi hivi kwa sababu mimi ni ambassador. Nasema hivi kwa sababu mmeleta kitu kipya kwenye mpira. Hakuna mtu anaweza kukataa. Brothers, tuliopo kwenye mpira muda mrefu, kuna wachezaji tulikuwa tunawasikia kwenye maredio tu. Zamani mchezaji anacheza Geita Gold, unamjuaje? Anakuhusu nini wewe? Utamuonea wapi? Ni Azam TV. Ni Azam TV. Kwa miaka 8, 9 sasa hivi watu wanafaidi mpira. Ligi ya Tanzania imekuwa very popular. Sio kwa sababu ya maneno ya kina Haji Manara. Ni kwa sababu Azam wameweka fedha ambazo zinasaidia club leo. Hivi nishasikia malalamiko kuna club haijalipa mshahara mwaka huu au inadaiwa usafiri. Hakuna. Azam weka a lot of money. Hawa watu vipi unaweza ukapata nguvu ya kusema eti zima TV? Kwenye mechi pale utapata hela nyingi, mapato ya Yanga na Simba kwa yani mechi kubwa hiyo ndio watu wengi tumejazana pale, utapata sana, mtapata labda milioni 200, 150. Azam kwa mwaka walipo bei gani? Sio wakubwa. Utapata wapi nguvu hata ya kutamka vitu vya ovyo ovyo? Azam, Mungu atawalipa. Mmeutendea haki mchezo wa mpira wa miguu, lakini mnaitendea haki tasnia ya habari. Ndio maana huwezi kukuta complain watu wanalalamika kuhusu Azam. Mmesimama kwenye weledi, yani ukuti complaints kwamba Azam mnafanya hivi, mko biased. Haiwezekani. Inawezekana mapungufu ya mtu mmoja mmoja, lakini sio taasisi. Mmesimama katika weledi, mmezingatia professionalism. Na endeleeni kufanya hivyo. Mtaendelea kupata imani, lakini mtaendelea kuaminika kama mnavyoaminika sasa. Nasikia siku hizi mnarusha mechi hata 7 kwa mpigo pia. Ni Sky Sports only. Nyie vipi bwana? Mbona msemi? Wakubwa wenzetu hapo wanashindwa. Wao ndio kuonyesha mechi 8. Mwaka jana kuna wakati walipiga mechi 9. Kudadadeki. Wewe mchezo, investment gani iliyowekwa pale? Hao wameweka hela na sisi tuwa support. Na hii si kwetu wote sisi. Media partner wa mpira wa nchi ashukuriwe na apongezwe. Ligi ya Tanzania ni maarufu kuliko ligi ya nchi yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Pamoja na ubora wa wachezaji tunawasajili kina Mayele, lakini Azam TV wana mkono wao. Nisiwachoshe sana, na leo siku tuko katika Ramadhani. Jumamosi tukutane pale, Hassan atakuwa kashaandaa utaratibu wenu wa kuingia ambao ni ule ule wa kawaida. Naamini tutakutana Jumamosi saa 1 mchezo ukishaisha, baada ya press ile ya walimu, nitawaalika dabu. Asanteni sana.
Asante Haji, tunashukuru sana. Pamoja na yote ambayo tunayazungumza, tunawaita mashabiki wa Yanga waje uwanjani, wajue kwamba mashabiki wa Yanga ndio mashabiki bora. Na tunapokwenda uwanjani tunasisitiza sana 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 na tunaomba amani, utulivu, utawale. Matokeo ya mpira, mpira tumeupenda, una matokeo ya kuumiza, lakini yasitupelekee tukafanya uvunjifu wa amani uwanjani. Kwa hiyo let's be positive kwa matokeo yote tutakayoyapata uwanjani.
Sisi tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hiyo mashabiki wa mpira wa pande zote mbili, hatuna sababu ya kusukumana, hatuna sababu ya kusuguana, tutaniane kama utani, lakini mwisho wa siku amani, upendo vitawale katika kutuongoza tunapoingia viwanjani, tunaposhangilia, tunapotoka viwanjani kurudi majumbani. At the end of the day, mpira ni sehemu ya burudani, ni furaha, hatutaki kwenda kuumizana. Mimi niwashukuru sana. Labda kama kuna maswali au kuna swali katika kitu ambacho tumekiacha ya.
Kabla hujamaliza, nilikuwa nataka niwape kina amani, lakini kwa hisani mliotufanyia hususan kwenye wiki hii, kazi mlioifanya kupromote game, tusiitoe kwenye akaunti zetu kwanza sisi. Nataka iwe kwenu wote, isiwe exclusive kwetu. Mgeni rasmi kwenye mchezo wa Jumamosi ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Tungeweza kuweka kwenye akaunti zetu, lakini kuna vitu lazima unakataa. Yani naona baadaye mkiona mtoto, yani hawa Yanga sisi kote hata exclusive ya mgeni rasmi umetunyima. Sawa eh? Mheshimiwa Bashungwa aliyekuwa waziri wa michezo ambaye anaongoza, kwangu mimi ndio wizara ngumu zaidi. Na wizara ile elimu imo mule, afya imo mule, barabara imo mule, halmashauri zimo mule, wakuu wa mikoa wamo mule, wakuu wa wilaya wako mule. Ile ni dude kubwa. Ukisikia TAMISEMI ni dude, ni dude hasa. Ni pressure. Sasa mimi namuona huruma sana ndugu yangu Bashungwa alivyo mpole vile muungwana, kapewa dude kubwa. Sasa huyu ataweza huyu kweli, mbona mpole sana? Maana ile na vilaza vile vile wamo mule, si unajua wakandarasi fyatu fyatu wamo, wote wao wako chini ya Waziri Bashungwa. Sasa nini apate? Tumeona Jumamosi tumpe. Unajua ukishakuwa unaongoza dude kubwa lazima umpe furaha. Tumeona bora aje kuwa mgeni rasmi apate kuburudika na wananchi wenzie wa Tanzania. Ingawa mimi sijui kama Waziri Bashungwa ni Yanga mwenzetu au Kolo, sijui. Lakini tumemuita kama waziri wa TAMISEMI aje kupata raha kwenye kichwa chake. Basi ndio hilo la mwisho.
Asante. Kama kuna swali, naona hakuna maswali, sio?
Wameshiba hawa.
Sisi tunawashukuru sana. Karibuni ya Jumamosi. Wenzetu wa bodi ya ligi wanaandaa utaratibu mzuri kabisa wa kuingia viwanjani. Ninaomba wote ambao mnahitaji, mlioko hapa na ambao hawapo hapa wanatutazama, zitakapotolewa pasi za kuingia uwanjani muwepo pale kwa ajili ya kuchukua zile pasi za kuingia uwanjani, ili usije na kitambulisho chako tena wakati wenzio wamekwisha badilisha. Hii dabi inabadilisha vitu vingi, utaratibu mwingi sana unabadilika. Na sasa hivi kwa ndugu zetu Waislamu wenzetu ambao wamefunga kama mimi, tunaongea na uwanja, meneja wa uwanja, tunafahamu mechi ni saa 10, saa 11. Kwa swala ya saa 10 pengine inaweza ikawakuta watu wakiwa uwanjani watakaotaka kuswali. Tunaongea na meneja wa uwanja kuangalia mazingira ambayo katika majukwaa yote Waislamu watapata nafasi ya kuswali wakati ule wa sala ya saa 10, lakini pia wakati wa mapumziko tunapokwenda kufuturu, kipindi cha pili kitakapokuwa kinakwenda kuanza. Kwa hiyo hilo, baada ya kuwa tumeongea na meneja wa uwanja, tutasema na hayo maeneo ukifika tu atakuwa yamekuwa labeled kwenye maeneo yote ya majukwaa. Kama ni kwenye corridor zile watakuta sehemu zimewekwa nani. Kwa hiyo sehemu zile zitakiwa ukuta imewekwa karatasi, basi tuwe wastaarabu, tusizichane zile karatasi wala tusidisturb eneo lile, kwa sababu litakuwa limeandaliwa kwa ajili ya pia kuwapa fursa wenzetu ambao watakuwa pale na watatamani kumwabudu Mwenyezi Mungu wakati wa kushuhudia tukio hili kubwa. Asanteni sana na niwatakie mchana mwema.
Asanteni sana.
Haya, asante sana.